Hii ni Fumo 255 na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Michezo na Burudani. Hapa ndipo mahala kwake, kinachotrendi chote kwenye mitandao ya kijamii utakikuta hapa. Hii leo tunazungumzia shambuliaji hatari la Simba Sports Club, mshambuliaji tegemezi wa Cameroon, kinda wa miaka 25 Leonel Ateba ametua rasmi kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Striker wa magoli Ateba anatarajiwa kuchukua nafasi ya Ayubu Lakred kwa sababu idadi ya wachezaji wa kigeni mpaka sasa ilishakamilika. Nyanda huyo Ayubu Lakred inabidi atolewe kutokana na majeraha, kupisha usajili wa mtambo wa magoli Leonel Ateba kutoka Kameruni na klabu ya USM Alger ya Algeria. Ateba amefunga magoli 7 ndani ya miezi 6 pekee akiwa na timu yake ya Douala. Ni top scorer kabisa ndani ya timu hiyo ya Douala. Ndipo USM Alger, wababe hawa wa ligi ya Algeria, wakamuona wakasema striker wa magoli kama huyu hawezi kubaki Douala, wakaamua kumsajili na kuwa naye. Akiwa hapo USM Alger ametoa assist 8 kwa maana ya pasi za mwisho zilizozaa magoli, akitokea kushoto kabisa mwa uwanja akifunga goli moja la ligi huku akitupia mawili kwenye michuano ya FA. Ujio wa Ateba ni hatari kwa Mukwala ambaye bado hajaonesha kitu kikubwa sana na wengi walivyotarajia katika mechi dhidi ya Young Africans na Coastal Union, wagosi wa ndima hawa. Mtambo wa magoli Leonel Ateba amebarikiwa kutumia miguu yote miwili. Huyu ana miguu ya dhahabu, miguu yake inaweza kufanya kazi yote miwili katika kuchezea mpira, katika skills zake za kudambwidambwisha mpira, katika kuwachezea chezea mabeki wa timu pinzani, katika kucheka na nyavu. Miguu yake yote miwili ni miguu ya dhahabu kabisa, na hivyo hana shaka lolote kwa kocha Fadlu Davids, ana uwezo kumtumia huyu katika nafasi yoyote ile, aidha mshambuliaji wa kati, aidha kutokea pembeni, kote huko anaweza kutumika huyu Leonel Ateba. Ateba ni miongoni mwa washambuliaji 23 waliokuwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Kameruni katika michuano ya AFCON mwaka 2023. Si jambo jepesi hata kidogo kuitwa ndani ya kikosi cha Kameruni. Hakika unahitaji uwezo wa hali ya juu, skills za hali ya juu, lakini pia unahitaji timu ambayo ina uwezo wa hali ya juu kumpata mtu kama huyu Ateba. Timu ya kawaida kawaida, mchezaji striker kama huyu, striker wa magoli hawezi kwenda. Hivyo Simba Sports Club wakaona haiwezekani. Baada ya matokeo dhidi ya Coastal Union, viongozi wakapagawa, mashabiki wakapagawa, benchi la ufundi likapagawa, ndipo ikasema tuingie sokoni sasa tutafute mtu wa kuja kufuta machozi yetu. Ikatoka na jina Leonel Ateba. Ndipo jina hili likasema lazima lije hapa kuitumikia Simba Sports Club, kuwainua na kuwapa furaha mashabiki ambao kwa michezo miwili ya nyumbani dhidi ya Young Africans na Coastal Union wameibuka na goli moja pekee, kitu ambacho hakileti matumaini kunako michuano mikubwa barani Afrika, kombe la shirikisho, lakini hakileti matumaini kwa kikosi cha Simba kinachopigania ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa FA na michuano mingine. Leonel Ateba ndipo akatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Hii ni Simba ya mpaka mpa tena, Simba ya kocha Fadlu Davids, Simba ambayo inataka ivunje utawala wa Young Africans, Simba ambayo haitaki tena kuwa mateja wa Yanga. Misimu kadhaa hivi karibuni Simba imekuwa ikinyanyasika mbele ya Young Africans, timu ya wananchi. Usajili wa Young Africans umekuwa tishio ndani ya Simba Sports Club. Hivyo Simba ikaingia sokoni ikavunja kikosi kizima, na sasa ina timu ya vijana walio wengi, timu ambayo ni tegemezi, huku timu ikiwa chini ya nahodha wa jahazi hilo kocha Fadlu Davids akisaidiana kabisa na makocha wazawa. Lakini tumeshuhudia sasa Leonel Ateba anatua sasa Simba Sports Club. Simba kuchele, tusubiri tuone Kwani wewe huogopi? Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Muda wote dondoo za michezo na burudani unazipata hapa. Kinacho trendi katika mitandao ya kijamii chote utakikuta hapa.